Umewahi kujiuliza ni wasukuma kabumbu gani wa Kitanzania wanaolipwa zaidi hapa nchini? Na je, nyota wanaoupiga mwingi sana uwanjani ndio wale wale ambao kila mwisho wa mwezi pochi zao zinakuwa zimetuna zaidi kuliko wenzao? Pengine swali hili ni gumu sana kujibika, kwa sababu mshahara wa mtu ni siri baina yake na mwajiri wake, na labda siri hiyo inaweza kuwa inajulikana na mwanasheria wake, shahidi wake au mamlaka inayohusika na usimamizi wa mkataba huo. Sisi Day 2 News, kwa kutumia vyanzo vyetu mbalimbali kutoka ndani ya klabu za soka hapa nchini, tunakuletea orodha kamili ya wakanyaga gozi la ng'ombe wanaochukua mshahara mnono zaidi kutoka kwa waajiri wao. Hii ndiyo orodha kamili ya nyota watano wazawa wanaolipwa zaidi ndani ya NBC Premier League kwa mujibu wa vyanzo vyetu Day 2 News. Karibu. Wa kwanza ni John Raphael Bocco maarufu kama Adebayo, nahodha wa timu ya Simba Sports Club, ndiye anayetajwa kuwa kinara wa wachezaji wa Kitanzania wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi ndani ya NBC Premier League. Vyanzo vyetu vinaeleza kuwa John Bocco analipwa milioni 12 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 144 kwa mwaka katika mkataba wake wa sasa na klabu hiyo unaotarajiwa kumalizika Juni 30, 2023. Bocco anatajwa kuwa alianza kulipwa fedha ndefu tangu alipokuwa nahodha wa Azam FC ambayo alichezea kwa miaka 10. Bocco alijiunga na Simba mwaka 2017 na mpaka sasa ameshasaini mikataba mipya mara tatu ndani ya Simba, huku mshahara wake ukipanda kila anaposaini mkataba, ingawa bado haijajulikana kama Simba itaachana naye msimu huu au itaendelea kumuongezea mkataba, ambapo msimu huu mpaka kufikia raundi ya 22 tayari Bocco ametikisa nyavu mara 9. Majeruhi ya mara kwa mara ndio kikwazo kikuu cha soka lake. Bocco anatajwa kuwa ndiye mshambuliaji mwenye rekodi nzuri zaidi ya mabao ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara tangu karne ya 21 ingie, ambapo kwa misimu zaidi ya 15 aliyocheza amefunga mabao zaidi ya 120, ibuka mfungaji bora mara kadhaa katika msimu wa NBC Premier League. John Bocco ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamepiga mabao matatu katika mechi moja, yani hat-trick. Nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wazawa wanaolipwa zaidi hapa nchini ni Tanzania One, Aishi Salum Manula maarufu kama Ea Manula, ambaye alijiunga na Simba zaidi ya miaka 5 iliyopita akitokea Azam Football Club. Akiwa Simba, nyanda huyo ameshinda mataji zaidi ya 7 na inaelezwa kwamba katika mkataba mpya wa miaka 3 aliyosaini na wekundu hao wa Msimbazi mwaka jana unatarajiwa kumweka Simba mpaka mwaka 2025. Dondoo ambazo Day 2 News tumezipata zinasema golkipa huyo anapokea kitita cha shilingi milioni 10 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 120 kwa mwaka. Manula amekuwa akitajwa kuwa ni miongoni mwa magolkipa bora kabisa ambao Tanzania imewahi kuwa nao na ni kipa tegemeo sio tu kwa Simba bali hata timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kiufupi unaweza kumuita
Nyanda wa nchi Aishi Manula.
Watatu ni Mohamed Hussein Zimbwe Jr maarufu kama Shabalala. Hii ni mbavu ya kushoto ya Simba Sport Club. Sifa yake kuu ni mapafu ya mbwa, akipanda kwa kasi kufanya mashambulizi, lakini pia akishuka kwa kasi kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Shabalala ambaye ni zao la akademi ya Azam FC anatajwa kama mchezaji wa tatu mzawa anayelipwa zaidi ndani ya NBC Premier League, akikadiriwa kuvuna mshahara wa shilingi milioni 8 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 96 kwa mwaka. Shabalala ambaye alijiunga na Simba mwaka 2014 ameshasaini mikataba mipya mara tatu ndani ya Simba. Anatajwa kuwa anavuna kiwango hicho cha fedha kutokana na mkataba wake aliosaini na Simba Juni 2021, na kwa jinsi alivyotegemewa ndani ya klabu hiyo, ni wazi kuwa mashabiki wa Lunyasi wangependa endelee kuongezewa mkataba pale ambapo mkataba wake wa sasa unamalizika. Namba 4 ni beki wa Simba Shomar Salum Kapombe, Baba Esther, Show me the way, naye ni miongoni mwa wachezaji wazawa wanaotajwa kuvuna Mkwanja mrefu ndani ya Tanzania. Kapombe ambaye alijiunga na Simba kwa mara ya kwanza mwaka 2013 kabla ya kuondoka na kwenda kukipiga katika klabu ya daraja la pili ya AC Cannes nchini Ufaransa, ambapo mambo hayakumwendea vyema na akarejea tena Tanzania na kujiunga na Azam Football Club. Mwaka 2017 Shomari Kapombe alirejea tena Msimbazi, ambapo amekuwa akiongeza mkataba mara kwa mara na klabu hiyo, huku mabeki wengi wa kulia wakija na kuondoka, wakimwacha Kapombe akiendelea kuishikilia mbavu ya kulia ya Simba bila kuyumba. Taarifa zilizopo ni kuwa Kapombe amevuna kiasi cha shilingi milioni 7 kwa mwezi ndani ya Simba na mkataba wake wa sasa unaelekea ukingoni, hivyo huenda akavuna mamilioni zaidi katika mkataba mpya wa Simba.
Nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji wazawa wanaolipwa mkwanja mrefu ndani ya NBC Premier League. Mwamnyeto ambaye alijiunga na Yanga mnamo mwaka 2020 katika usajili unaotajwa kwamba ulijaa mvutano mkali baina ya Yanga na Simba. Inaelezwa kwamba kwa kuwa Simba na Yanga zote zilikuwa zinamtaka nahodha huyo wa zamani wa Coastal Union na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, basi ililazimu timu hizo kushindana kwenye kutenga dau kubwa zaidi mezani, huku mchezaji akionyesha kuwa yupo tayari kwenda klabu yoyote na hivyo kupandisha zaidi thamani yake. Ni Yanga chini ya GSM walioshinda vita hiyo na kukisajili kitasa hicho. Simba Sports Club baada ya kumkosa Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union, waliamua kumsajili pacha wake aliyekuwa akicheza naye katika eneo la ulinzi wa kati na kutengeneza safu imara ya ulinzi ndani ya Coastal Union, Ibrahim Ame, ambaye hata hivyo alishindwa kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba, na ndipo msimu uliofuata wakaamua kumwacha ende zake. Taarifa ambazo Day 2 News imedokezwa ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa akilipwa mshahara wa milioni 5 katika mkataba wake wa awali na Yanga, lakini baada ya kuongeza mkataba mpya Agosti mwaka 2022, sasa analipwa zaidi ya milioni 7 kwa mwezi, sawa na zaidi ya shilingi milioni 84 kwa mwaka, na mkataba huo huenda ukamalizika Mei 2024.
Naam, hii ndiyo orodha ya wachezaji watano wa Kitanzania wanaolipwa zaidi, ambapo sisi Day 2 News tumepenyezewa kutoka katika vyanzo vyetu mbalimbali. Ingawa orodha hii inaweza kubadilika muda wowote kutokana na wachezaji wengi wanaomaliza mikataba hivi karibuni kuwa kwenye mazungumzo ya mikataba mipya na vilabu vyao. Mathalani, taarifa tulizonazo kwa sasa zinatueleza ya kwamba beki wa kati wa Yanga Dickson Job, ambaye mkataba wake na Yanga unamalizika Juni mwaka huu, yupo katika mazungumzo na vilabu vitatu ambavyo ni Yanga, Azam na Simba. Na katika mazungumzo hayo, kiasi cha mshahara ambacho huenda akalipwa kwa mwezi na klabu itakayokuwa na dau kubwa zaidi itakuwa si chini ya shilingi milioni 10 mpaka 13 kwa mwezi. Ni jambo la kusubiri kuona.
Naam, John Raphael Bocco, nahodha wa Simba, nyanda wa nchi Aishi Manula, mbavu ya kushoto ya Simba yenye mapafu ya mbwa Mohamed Hussein Jr maarufu kama Shabalala, na mbavu ya kulia ya Simba Shomari Kapombe, Show Me the Way, na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Dar es Salaam Young African Yanga. Hawa ndio wachezaji watano wazawa ambao Day 2 News tumedokezwa kuwa wanalipwa mishahara minono zaidi ndani ya NBC Premier League. Maoni yako ni yapi? Unadhani kuna ambaye kazi anayoifanya uwanjani ndani ya dakika 90 ni ndogo kuliko mshahara anaolipwa? Au kuna unayeona kazi yake anayoifanya ni kubwa kuliko mshahara anaolipwa? Tuandikie maoni yako kupitia YouTube channel yetu ya Day 2 News.
Subscribe YouTube channel yetu ya Day 2 News ili uendelee kupata story kibao za michezo, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Twitter @Day2News, @Day2News.